Kitu ambacho kina dhulma, angalia kitu ambacho kina riba, angalia kitu cha kukopa kiko vipi maradhi yake. Mtume anaweka ahadi hii, simswalii wala simziki mtu yoyote ambaye yuko na deni, hata kama nina shilingi 3. Watu wengi husema shilingi 3 tanipeleka wapi mimi? Pesa kidogo tu basi ananifanya isizikwe, subutu nitazikwa mimi. Huzikwi abadan abada. Mtu atakayekuzika wewe, basi amebeba madhambi yako yote ya duniani na akhera. Kwa sababu gani? Amechukua jukumu la kukuzika wewe na bila kutangaza nini ile nini yaitwaje deni lako. Ndio maana ukiswaliwa jeneza lako limekaa mbele, utasikia imamu anasema nini? Jamani, yule mtu mwenye deni ambaye yamdai huyu maiti, basi inshallah ajitokeze ama akupambane na fulani na familia yake ili alipwe deni hilo, ama mwenyewe aseme mimi nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Ndio wewe utakwenda kuzikwa deni. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi watu wengi wanachukua mikopo ya kila aina ambayo iko na riba ndani, pesa nyingi, lakini kwa sababu ya maisha Mwenyezi Mungu atatusamehe biidhnillahi tabaraka wa taala. Watu wanachukua mikopo ya aina tofauti tofauti, lakini hata wanabanki wenyewe sengine hutoa insurance, wakasema wewe utakwenda kufa, ukifa tumekusamehe. Wanaanza kuingia katika nini? Uislamu. Lakini riba za zamani, mikopo ya zamani ilikuwa wewe hata ukafa tena mtu atafuata yule ambaye umemwacha. Kama ni dume wafuatwa mkeo, na kama ni mke anafuatwa bwana, mpaka deni ile lilipwe liishe katika banki kama ile. Lakini siku hizi wanakata insurance, ambayo insurance hiyo inabeba siku pengine malakul mauti amekufikia, basi deni lile limeisha, imefutwa, na ndivyo inavyotakikana hiyo. Sasa ndugu zangu Waislamu, deni kila mara mwenye kudaiwa tukimzungumzia pia, wewe mtu ambaye unadaiwa na yule anayekudai, Mtume amesema mpe siku, kila siku muongezee siku. Bwana jalipa bwana, mpe siku nyingine. Bwana vipi bwana, hali yangu ni ngumu, bado haijakaa vizuri, mpe siku. Kwa sababu gani? Unaweza kumfikishia mauti yake yeye kwa sababu ya deni lako wewe. Hakuna mwanadamu anayependa kudaiwa. Kama kuna mtu anapenda kudaiwa anyoshe mkono. Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna mtu mwenye kupenda kudaiwa, yani apenda kuishi katika dunia kama hii, yule fulani anamdai fulani pale anamdai fulani yule pale anamdai, yani yeye ni mtu wa madeni mpaka mwili wake la wavoe chati kila mahali kuna alama la deni, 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 deni. Hakuna. Basi wewe ambaye unamdai umeambiwa umpe siku, umuongezee siku na siku na siku na siku na siku nyingine, kwa sababu kumuua mtu sio ati wewe ukamshikia upanga umkate kichwa, la, deni lako wewe linaweza kumsababisha yule bwana akafilia mbali kwa sababu ya deni lako wewe, na umemuua, adhabu inakuja kwako wewe. Ndugu zangu Waislamu, mali ndio inayofanya watu wanafariki kila siku, kila kuchao, kwa sababu ya mali tu. Mali ndugu zangu Waislamu ni kitu kina raha katika dunia. Hakuna mtu ambaye hana mali na hakuna mtu ambaye hataki kutafuta mali. Kila mtu atafuta mali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama juu katika membari, wawaambia masahaba zake, enyi masahaba, punguzeni nini mali zenu nyinyi mwa jamaa waoe, yani punguzeni gharama za kuoa mabinti zenu ili vijana waache zina. Sasa kuoa ni mali, na nikizaa mtoto wa kike, ama kweli alhamdulillah, Mungu kanishukishia mali hii, nitanunua gari, nitafanya hivi, akiolewa binti yangu, bahati mbaya, bahati nzuri atiwe mimba akiwa shule, kwa sababu umejilani mwenyewe, kwa sababu umemzaa mtoto yule kwa makusudia nini? Ya kutafuta tu mali na shahwa za dunia peke yake. Tuogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali ni kitu rahisi sana. Almalu walbanuna zinatul hayata dunia, ni mapambo tu ya dunia haya. Watoto tena, Mtume akasema kama Allah jalla jalalu pia yazungumzia habari hiyo ya mali, asema mali na watoto na mke wote hao ni fitna. Mtu ukiwa na mali ujue hiyo itakufitinisha mbele ya wazazi wako wawili. Mtu ukiwa na mali Ujue wewe utafitinika mbele ya mkeo. Mtu ukiwa na mali utafitinika wewe na mtoto wako nyumbani. Mtu ukiwa na mke pia ni fitna. Hujawahi kuona mtu ameoa na ametengana na wazazi wake, hataki hata salamu kwa sababu ya mkeo nyumbani. Ukapata mtu hawezi kusalimiana na mzazi wake, hata kumwambia salamu alaikum ya ghabi, inakuwa ni haramu kwake yeye, kwa sababu kaoa mke mzuri nyumbani. Mke wake anampa vishawishi, yule baba yule namuona kama mchawi mchawi vile, na wewe ni kweli kweli, mke wangu, unaitikia moja kwa moja. Mwisho wa siku unamchukia moja kwa moja mzazi kama yule, sina haja naye. Wallahi mzazi wewe una sura chachu, una sura ngumu kama mwanga vile. Inna lillahi. Kwa sababu gani? Ya mkeo nyumbani, mtoto wako ukaona wewe unakosa na bibi yako kila siku. Ukija kuta mtoto analia, nini una nini mwanangu? Mama kanipiga. Wewe mbio uenda kupiga nini? Vita nyumbani, wewe na mkeo nyumbani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ashayazungumza hayo katika Qur'ani. Mali, watoto, mkeo nyumbani, hao wote ni fitna katika dunia. Cha msingi ni tuwe makini na tusome hizi habari za mali na watoto na hali ya vile inavyokwenda. Lakini tukikosa ilmu hii itakuwa tunaishi katika sehemu mbaya, tunaishi katika sehemu ambayo haistahiki na haitupi mafunzo bora katika Uislamu. Hawa ambao ni talabul ilm wanataka kusoma kwetu sisi watu wazima sahihi. Hawa watoto ambao tuko mbele yetu, hao ni watu ambao ukiwaangalia wanasoma tabia ya mzazi nyumbani, wanasoma tabia ya mwalimu shuleni. Akikosekana tabia ya mzazi ama mwalimu, utaona mtoto moja kwa moja anaharibika. Mwisho wa siku namwambia mzazi, mtoto wewe ni laana, hufai. Kwa sababu gani? Wewe mienendo yako tayari ni habaan manthura, tena unataka kumuongoza mtoto wako. Akitoka shuleni, hebu kanichukulie chupa mnazi kule bwana. Akachukulia chupa mnazi, si haramu hii? Leo umemtuma, kesho umemtuma, kesho kutwa umemtuma, kesho nyingine inakuwaje? Anakunywa yeye. Acha nionje kama iko ina testi vipi. Mtoto anaanza moja kwa moja, inamwathiri moja kwa moja, mwisho wa siku utakuja kupata mlevi. Anakutukana nyumbani, hana adabu, hana heshima, haheshimu wazazi, haheshimu mpaka wajirani. Kwa sababu gani? Maadili ni muhimu sana katika mienendo yetu ya Kiislamu. Mpaka hapa insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala nitakoma, na ikiwa pengine nimezungumza makosa basi mtanisamehe kwa sababu ndio sifa ya mwanadamu, na ikiwa pengine nimezungumza sahihi basi Mwenyezi Mungu insha Allah tutilie tawfiki biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu insha Allah tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma anal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa anal batila batila warzuqna ijtinaba. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwa faqad faza almuttaqun wa atakum wa iyaya ala ta'ati llahi wa ta'ati rasul fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wa astaghfirullah alim li wa lakum lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu laghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina al-khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullah ta'ala min sama'in lahu khudhul khabar wa antahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amri bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihat al-qudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun min bariyati jinni wa ins. Faqala ta'ala mukhbiran wa 'amira inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. خصوصا منهم للأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى صاحب الأواب النطيق أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولا ذكر الله تعالى والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا صفوفكم وتراصوا ارحمني يا